Tumesema hatuwezi nyamaza tuone watu ambaye wanaleta pombe ambazo zimewekwa sumu zinapatiwa watu wetu wanakufa, na vile mtu anakuja anapelekwa kotini mara 16, mtu anaachiliwa anakuja anaua watu, anapatiwa nafasi ingine auwe wengine. Sasa ameua 23, watano wamepotea macho, ni vipofu sasa, na familia zao zitaendelea kuwa ndio zitapatiwa hiyo mzigo. Hawa watu 23 pia wametoka kwa familia ambazo hazijiwezi tena, mzigo imewekewa serikali, tutakuja tena tutazika, alafu mtu anaendelea na baa zinaendelea kama kawaida. We are very tired and we are tired. Kama sheria haitawashika, sisi kina mama tutafunga hizo baa.
Bradhangu alikuwa mmoja wao na ameaga na ametuacha, na hatukuwa na hata mvulana mwingine, ni huyo tu tulikuwa tumetegemea, na huyo mvulana amesoma. Sasa tumekuja huku tuongee na serikali watuambie shida ni nini, na tunataka tumaliziwe hii pombe juu sisi tumeangamia sana.
Mimi kwa hakika niko na uchungu mwingi sababu mimi ni mzazi wa kijana moja ambaye ndiye alituaga, na ni maajabu sababu sasa nikiangalia wale ambaye wamebaki hakuna kijana mwingine. So hii pombe imefanya Kangai kuisha. Kwa sababu gani? Ulevi hapa uko hali ya juu sana, na tena hizi kama ni hii vilabu vimejengwa huko mashinani risafu. So kuondoa hao sio kitu ya ni kitu, ni jambo mzuri, but kama bado ndo wale ambaye pia watachaguliwa watakuja waige mfano ya wale ambaye walikuwa hapo mbele, na kukose kuwa na watu ambaye wako juu ya kuangalia, hakuna kitu kitakuwa kimesaidia.